Ndugu wanahabari, nafasi zote zinazogombewa ni takriban 80,430. Nitarejea. Nafasi zinazogombewa kwa ujumla ni 80,430, tukitoa nafasi za wajumbe wa serikali za vijiji na kamati za mitaa ambazo zinajumuisha vijiji takriban 12,280 na mitaa 4,264 na vitongoji nafasi 63,886. Katika nafasi hizo zinazogombewa vyama 18 vya siasa, ukiacha Chama cha Mapinduzi ambacho nimekwisha eleza hapo awali kimeweka wagombea katika nafasi zote. Vyama hivi 18 vimeweka au vimeweza kuweka wagombea katika nafasi 30,977 kati ya nafasi 80,430, sawa na asilimia 38.51. Hivyo asilimia 61.49 ya nafasi zote zinazogombewa ukiondoa wajumbe maeneo hayo kwa nafasi za wenyeviti zimebaki na mgombea mmoja wa Chama cha Mapinduzi. Maana yake ni kwamba vyama vya upinzani vimeweka wagombea kwa asilimia takriban 38.51 ya nafasi zote zinazogombewa kwa maeneo ya wenyeviti wa mitaa, vitongoji na vijiji. Ndugu wanahabari, nimeona ni muhimu kuweka idadi hii wazi ili kuupa umma taarifa ya hali halisi ya uchukuaji wa fomu za kugombea nafasi mbalimbali kwa vyama vyote vya siasa hata kabla ya malalamiko ya kuenguliwa kinyume na taratibu. Naamini wanahabari mmenisikia vizuri. Kwa nafasi zinazogombewa ni takriban 80,430. Kwa nafasi hizi zinazogombewa vyama vyote vya upinzani 18 isipokuwa chama kimoja tu, Chama cha Mapinduzi. Vyama 18 vimeweka wagombea katika nafasi 80,430, zimeweka wagombea 30,977 kati ya nafasi 80,430. Hii ni sawa na asilimia 38.51. Asilimia 61.49 katika maeneo hayo ya nafasi za wenyeviti zimebaki kwa mgombea mmoja atakayepigiwa kura ya ndio au hapana. Takwimu hizi ni kabla ya malalamiko yoyote kutokea. Maana yake takwimu hizi ni vyama vyenyewe vya siasa vilivyochukua fomu na kugombea nafasi mbalimbali za wenyeviti katika maeneo mbalimbali kama nilivyotangulia kusema. Hivyo vyama vya upinzani, narejea kwa msisitizo, vimeweka wagombea sawa na asilimia 38 tu nukta 51 ya nafasi mbalimbali zinazogombewa za wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji, ikiwa ni takwimu ya nafasi 80,430. Nimeona hili nisisitize kwa ajili ya kuweka takwimu sahihi. Ndugu wanahabari, nimeona muhimu kuweka idadi hii kwa uwazi ili kuupa umma wa Watanzania taarifa ya hali halisi ya uchukuaji wa fomu za kugombea nafasi mbalimbali kwa vyama vyote vya siasa hata kabla ya malalamiko ya kuenguliwa kinyume na taratibu yaliyokuwa yakiibuka katika maeneo mbalimbali, ili Watanzania waweze kujua ukweli halisi katika eneo hili ambalo baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika kutokana na mambo yaliyokuwa yakiendelea kwenye mitandao, yani propaganda mbalimbali za kwenye mitandao. Huu ndio ukweli halisi.